Awesome, awesome. Wola, wola. Hello, good people. Welcome to Pamurick Show. Lakini tena, Wakenya, what is really happening and what is really going on here in this country? Munakaa tu hivi, issue inatokea, you need to know what is the truth ama the president is really speaking the truth. Na mimi nikiwa nimetulia tu hapa just the other day, jana juzi, natumiwa link, napata nimepata link ingine, ndio hiyo video, ndio hiyo ingine. Inahusu nini? Inahusu a sale of vehicles pale Naivasha by Japanese Auction Center.
Ile auction ya magari watu wanaendea kule Japan. Sasa hakuna haja ya kwenda Japan, sasa itakuwa inafanyika hapa Naivasha. Hii magari yote ambayo inaletwa Toyota na hiyo ingine kutoka Japan, sasa tumekubaliana na hiyo kampuni ambaye tunaenda kuanzisha sehemu yao, watakuwa ni watu ya kwanza kupatiwa hii stima tumeanzisha hapa, na tumekubaliana mwezi wa 4 mwaka huu, miezi 3 ambayo iko mbele hapo, nitarudi hapa, mtaona magari chungu nzima ambazo zitakuwa hapa. Nyinyi mjipange. Na badala ya kununua hii magari, saa zingine unaulizwa madola, sasa magari itauzwa hapa na Kenya shilling. So mjipange hapa, mnaweza kuuza ng'ombe, muuze mbuzi, muuze nini, mkuje mnunue magari. Hakuna haja ya kwenda Japan. Ile pesa mungetumia kuweka kulipa ndege na kutafuta visa na kwenda kulipa hoteli, hakuna haja. Sasa itakuwa hapa Naivasha. Tumekubaliana? Na hii soko ambayo itakuwa hapa ya magari sio ya Kenya peke yake, ni ya East Africa mzima. Watu kutoka DRC, kutoka Uganda, kutoka Tanzania, kutoka Central Africa Republic, kutoka South Sudan, kutoka mpaka Rwanda, Burundi, wote watakujia hizo magari hapa. Nyinyi mwanze kujenga hoteli hapa, wao watu watakuja kulalalala hapa wakingojea kununua magari.
Hold on. If you're new to this channel, my name is Patrick Mutuma and you're on Pamurick Show. If you haven't subscribed to our channel yet, please do so. Now, back to this topic. This video, yeah, the president talking about the auction of Japanese vehicles, Toyota, Honda, nini, all the kind of Japanese vehicles that are being sold pale Mombasa, pia pale Kiambu Road, ameamua zifanyiwe sale wapi? Hapa Kenya. Lakini Wakenya kama kawaida hawaamini na haikai real. And sometimes due to the issues zenye tumekuwa nazo na government, every Kenyan wants to know the truth and a clarification about this issue. By receiving numerous videos, numerous requests hapa na pale, Patrick, hebu explain what is really going on, how is the auction coming to Kenya, how are we going to benefit, how is the market going to be affected, how are the motor dealers in Kenya going to also be affected, also are the prices of the vehicles going to come down as a result of Japanese or motor dealers coming to Kenya and doing business here in Kenya? Okay, there are so many questions and a wide and plus a variety of issues to clarify on this issue. According to my opinion and market survey plus experience in the export processing zone. Ndio nimefanya kazi kama accountant pale EPZ, nimefanya na kampuni, nilikuwa nafanya na kampuni yenye ilikuwa ina export items, so I am trying to incorporate the ideas about this issue and exportation of vehicles from Kenya. So let's start here. President was saying Japanese auto dealers who trade vehicles through an auction platform in Japan, whereby Kenyans buy these vehicles through their website by creating an account to be a member. You access the vehicle and buy. Many hamjui hii activity inafanyika aje, kama individual anaweza nunua ama you are supposed to be a dealer. Let me try to at least kui break down kidogo, ndio maybe if huku haujaishikanisha tuone kama sisi zote tutaishikanisha. Now, he said in 3 months these vehicles will be here in Kenya and being disposed from Kenyan ground. Okay? Now, we have over 100 auction centers in Japan that auction vehicles Thousands of vehicles in a single day, which takes place from Monday to Saturday. They don't auction on Sunday, but Monday to Saturday kuna variety of thousands of vehicles that are disposed in Japan through auction centers. How does this work? Inaanza hivi. You as a Japanese person, umechoka na gari yako, you decide now I want to sell this car. The majority do not sell within their Japanese locality juu kila mtu ako na gari pale na kila mtu anataka ku upgrade. Wewe umechoka na Honda yako, umechoka na Prado yako. The only way you can do it easily na bila pressure mingi ni kufanya nini? Kupeleka hii gari wapi? Kwa auction center. Utafanya nini? Utachukua gari yako as a seller ama individual who owns the vehicle ama residents of Japan, uipeleke kwa wapi? Kwa auction center, whereby utapatia nani? Utapatia an auction expert who will inspect this vehicle, ndio aipatie certificate yenye inaonyesha hii gari iko in good condition na iko sawa for disposal. Huyu sasa, wewe nao uko pale kama Mkenya, hii gari imepostiwa kwa website ya maybe autocom.com Japan auction ama Auto Auction Japan ama IAA. Yeah, there are so many 100 auction centers in Japan. Wapost kwa website yao, waweke hiyo gari pale, wewe uione, ucontact this website ama this dealer. Kuna mwenye ata contact SBT Japan, kuna mwingine ata contact different auto dealers there in Japan who are operating as agent connecting na hizi auction centers. Once umeona gari, uta place bid. Ukiplace bid, the individuals who are in Japan having this website watakufanyia nini? Watakufanyia purchasing ya hii gari as you have bidded according to your price yenye umeona hii gari iko worthy, una bid, wao wanakununulia na wana take care of everything, any charges nini, but ni wewe utalipa. Okay, from there watapeleka gari wapi? Kwa shipment and all that. Hiyo process yote ndio Wakenya wengi hawapendi kustressika. Unaenda tu naambia mtu kama Kai and Cairo akufanyie hiyo maneno ya import. So utapata mtu kama Kai and Cairo, utapata mtu kama maybe Motohub ama nani if they want now to import a vehicle, wataenda through this process, wata import gari fulani through this process if they are registered members of a particular auction center there in Japan. Now this is going to change as per the president's discussion the other day. It's going to change this way. Amesema hiyo kampuni hatujui ni zote, juzi tumesema kuna kampuni kama 100 itakuja hapa Kenya. Ikikuja hapa Kenya, it will be disposing these vehicles from wapi? Pale Naivasha. Acha hiyo sink in. Hii process yote itakuwa inafanyika pale pale Naivasha. Ikifanyika pale Naivasha inamaanisha Wakenya tutakuwa maybe tunanunua from there, but inafanyikia wapi and who are the target customer? According to my thinking, if something is taking place kwa export processing zone, it is meant for export, and majority of that activity na benefit that come with exportation of the activities being taken place pale export processing zone ni za exportation, si za local use. So I'm thinking if hizi magari zimekuja hapa Kenya, zimekuja mingi in thousands and thousands, zimewekwa pale and watu wameambiwa wauze ng'ombe na mbuzi wanunue, do you think they are meant for the local dealers, the local individuals? Do you think the prices will go down? Ama they are targeting to export these vehicles to Uganda, they are targeting to export them to South Sudan and across Africa, but using Kenya kama destination ya kuzileta, but itumike kama distribution center. That's my thinking, because kama hii operation itafanyika pale EPZ, EPZ they are targeting to export, na Wakenya wenye wata benefit pale, utapata the price will not be majorly different na kununua nje. Same case na hapa EPZ hii ya hapa Athi River ama Kitengela, kuna manguo zinashonwa pale, 94% of activities that are taking place pale EPZ ya Kitengela, they are exporting these textiles and garments in thousands and thousands to the United States ama UK. Unapata wana export. The moment they are exporting, government ina gain through your foreign exchange, blah blah blah. But kampuni yenye inaoperatia pale ina benefit na vitu kadhaa. One main benefit ni kama kuna hiyo corporate tax 10 years hawalipi, kuna withholding tax 10 years hawalipi, tena investment tax ya they are given waiver ya 100% kama unaoperatia EPZ. Also, they are exempted from import custom duty of inputs that are being used for operations, kama ni machinery, kama any input yenye itahitajika kwa production of materials zenye zitakuwa exported, hawalipi tax. At the same time ni wana gain faster access to government agencies, maybe for clearance, inspection, blah, blah, blah. So EPZ ukiwa pale kuna so many benefit. Now, gava ime create so many EPZ zones across the country, na one of them ni hiyo iko pale Naivasha. Na hii iko pale Naivasha itasaidia sana juu ya pia reli inafika mpaka pale Naivasha. Magari kama zinaletwa na reli na nini, magari mingi zinafika mpaka huko, SGR ishafika pale. So there is so many benefit from that perception and perspective. I'm thinking they are targeting employment. And according to that video about the president discussing about the motor vehicles pale, that it was just one of the issues zenye alikuwa anaongelelea, because EPZ itakuwa na so many companies that will be operating from Naivasha, and an auction company center yenye itakuja pale ya magari ni part of these companies. Now, wengi wameniuliza what is the impact to car dealers here in Kenya? I think not a major impact, because the same car dealers, if they have the opportunity to buy from those auction centers, then they will buy at the same price yenye wange import kutoka huko mbali. Kitu ingine pia naona prices za magari zitashuka. I'm thinking of that sort. Mkenya wa kawaida atasaidika aje? Atasaidika na ile accessibility ya kuona magari na nini nini, but the moment if you purchase locally from an export processing zone, if you do what? If you purchase locally from an export processing zone, you are not exempted from these taxes, meaning utalipa tax kama VAT, utalipa zile tax zote zenye wako exempted when they are exporting, utazilipa. So uta end up kufind that hii price ya hii gari haijabadilika sana, utakuwa maybe una save kama 50K ama 20,000, of which hata ni ngumu. So if they will be selling to locals, then that means the price change itakuwa kidogo. The only thing ni time duration ya kununua ile gari ni kidogo. Juu kuimport kutoka Japan unaweza ngoja one month. Hapo utakuwa tu unaenda within 2 days you have a vehicle. Hiyo ni benefit ya a local buyer, but taxes utalipa zote. How will the motor industry benefit? The motor industry will benefit with the variety and so many vehicles available here in Kenya. For instance, if our local dealers go buy in lump sum ama in large quantities from Naivasha, then but have stock. Ni kama vile watu wa manguo wanaendea manguo pale Eastleigh, wanaenda kuuza tofauti tofauti. And if you are an auto dealer, then there are so many benefits that you can get so that you can remain competitive. And I believe this company is coming to target wale wanachukua in large quantities, na pia kama ni mmoja mmoja, you also buy at the market price. However, the biggest picture here is these companies are targeting the African market. Targeting the African market, what is their perception? They are checking which country in Africa yenye iko na stable political environment kidogo, iko na democracy kidogo, iko na future kidogo. If they intend to come here, and if they are coming as the president said, then those are some of the factors they are trying to see so that they can operate and distribute their vehicles, benefiting from the African Continental Free Trade Agreement.
If a company is operating here in Kenya na it's owned by maybe foreigners, then it can be able to access market kama Uganda, Tanzania, South Sudan, DRC, wapi wapi, freely without all those tariffs. Ndio ulikuwa unasikia the president akisema foreigners will come to Kenya to purchase these vehicles. Same way vile sisi huwa tunaenda Japan kununua. So we will benefit na nini? Na watu wa Uganda, wa nchi tofauti tofauti, Sudan, wapi, even South Africa, some even Nigeria, watakuja kununua magari wapi? Hapa Kenya. If this thing really works, it will really be a massive game changer. Na utapata kwa employment, ita create employment kwa locality, itakuwa na good and an awesome impact. If ni story za jaba, then itakuwa a very bad thing, ita affect pia negatively the motor industry na maybe competition inaweza haribia watu wengi kazi yao. But kama ni kitu yenye ina target the external market, the whole entire Africa, then it's a good approach. Juu pia pale EPZ manguo zenye zinatengenezangwa pale hatununuangi, si ni ukweli? Hatuwezi uziwa pale. Unapata wanaunda matrauza kali kali zinauzwa United States of America, after wamevaa vaa wanatuletea kama mtumba. Kitu ingine nilikuwa najiuliza ni, are they really checking the car age limit? Because kuna nchi zenye age limit yao ni 12 years, ingine ni 15 years. Kuna nchi zingine Africa hazina car age limit. Will these companies bring vehicles older or manufactured 8 years before? Will they be targeting the same? Will they bring those vehicles here in Kenya zenye ni mzee mzee? Hiyo ni question yenye mnafaa pia nyinyi munijibu hapo kwa comment section, mniambie kama ni kitu ita make sense. Hizo magari wataleta mzee mzee, wataziuza hapa Kenya? Will they have to change the policy, ama wataleta hizo mzee but they will be exported outside Kenyan market? There are so many issues, there are so many benefits for the company, but are there benefit for the Kenyan mwananchi other than employment? Juu hiyo kampuni iwezi employ, maybe iwezi employ thousands, because however, we have no idea, it can employ thousands ama the entire export processing zone inaweza employ watu wengi zaidi. We have no idea. All you know is to keep positive and maybe something good might come out of this issue. And if kuna vitu sijaguzaguza hapo, pia wewe niekee kwa comment, niambie what do you think about this issue. Do you think the president ako over ambitious? Do you think it will affect the auto dealers industry? Do you think Kenyans will stop importing from Japan directly and start getting the vehicles locally? Do you think Mkenya wa kawaida ata benefit? With all those and few remarks, guys, you give me your opinion. That was my idea and my thinking. And if you're new to this channel, my name is Patrick Mutuma and you're on Pamurick Show. Until next time, God bless.